Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kuja kukutana leo hapa kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya barabara yetu hii hapa.
Miradi mingi ya maendeleo imefunguliwa, lakini na miradi mingi sana inakuja. Wananchi wakae katika mkao wa kula wa kupokea maendeleo katika nchi hii. Na hii ni ahadi yako uliyosema, yajayo neema.
Moja ya kero kubwa ya sehemu hii ilikuwa ni barabara, na sasa hivi tayari kuna matumaini makubwa, palipobaki ni padogo sana. Kwa hivyo mimi leo nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa Milele Foundation. Ninaweza kusema hizi asasi zisizo za kiserikali katika nchi yetu ziko nyingi, lakini ninasema bila ya wasiwasi kwamba hii Milele Foundation ndio bora kuliko zote. Kama mlivyosikia, hakuwa na muda tu wa kueleza, lakini hakuna sekta ambayo hawajaigusa hawa mabwana, kila pahali wanatusaidia. Asanteni sana Milele Foundation. Ndugu zangu, barabara yenu hii kilichobaki ni lami, kuwekewa lami tu ile ngumu ya juu, na waziri hapa ameshasema kwamba iko katika bajeti ya mwaka huu, na mimi nitasimamia tuhakikishe kwamba fedha za mfuko wa barabara zinatolewa haraka iwezekanavyo ili tuje tumalize lami katika eneo hili. Ndugu zangu, shukrani zangu pia ziende kwa wananchi nyote ambao mmekubali kujitolea, msiombe fidia ili barabara hii ijengwe. Kwa hivyo mimi ni washukuru wananchi kwa mwamko huu tulioanza nao sasa. Si barabara hii tu, barabara za kilomita 275 Unguja na Pemba tulizoamua safari hii, barabara za vijijini zijengwe kwa lami, zisijengwe kwa vifusi. Kwa kweli wananchi karibu wote wametuunga mkono kwa kukubali kutochukua fidia ili fedha zile zote zielekezwe kwenye barabara. Asanteni sana na hongereni kwa hatua hii.